Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Ligi kuu soka nchini Tanzania tunavyozungumza kwa hivi sasa, kuna mechi takriban tatu ambazo zinakwenda kutimua vumbi leo hii. Ndio pazia la ligi linakwenda kufunguliwa rasmi.
Yes.
Kuna mechi ya Ihefu dhidi ya Geita Gold, hii mechi itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Kuna mechi ya Namungo ambao watacheza na JKT Tanzania saa 12 na dakika 30 jioni, wakati Dodoma Jiji watamalizana kazi leo hii dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo itakuwa ni saa 3 kamili za usiku. Kuelekea katika mechi ya Namungo dhidi ya JKT Tanzania, amezungumza Dennis Kitambi, yeye ni kocha msaidizi kwa upande wa kikosi cha Namungo.
Mara nyingi ukiangalia kwamba hata wale wachezaji ambao walikuwa nao katika ligi daraja la kwanza ni wana uzoefu, ni watu ambao walikuwa washacheza hata katika Premier. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa wenye ushindani mkubwa, na ukizingatia kwamba sisi tunacheza nyumbani, obviously sisi pressure ndio ipo kwetu sisi, tunahitaji kupata matokeo mazuri.
Huyo ni Dennis Kitambi, alikwishawahi kufanya kazi na wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam, na alikuwa Azam, akaja Simba pale. Ne.
Simba chini ya Patrick Aussems ilikuwa ya moto kweli kweli.
Naam.
Ndio Simba iliyokuwa na saka nafasi kwa mapema mapema robo finali kipindi kile.
Yes, of course. Yule kuna nili Kitambi na kuna Aussems, ili Simba ilikuwa ya moto sana.
Amezungumza pia kocha George Mketo, assistant coach kwa upande wa JKT Tanzania. Hawa ni wapya kwenye michuano ya ligi, wametokea championship, lakini wana malengo makubwa katika kuhakikisha kwamba huu msimu wanakwenda kufanya vizuri katika michuano ya ligi hapa nyumbani.
Huyo George Mketo alikuwa mchezaji yule.
Wana ndoto za kushiriki michuano ya kimataifa. George Mketo.
Mashabiki zote wategemea kwamba timu ina malengo. Timu kati ya malengo aliyojiwekea timu ni kumaliza katika nafasi 4 za juu. Hicho ndio kitu pekee cha kwanza mashabiki watarajie hicho na kitegemea hicho kwamba mwisho wa msimu timu ndio ikaifikia malengo hayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake na namna ambavyo sisi tunajiandaa katika kiwanja cha mazoezi, tuweze kupambana, tuipambanie JKT hadi mwisho wa msimu tutimize malengo haya. Na ndio malengo. Tumekuja kutafuta alama tatu, japo tutawaheshimu Namungo kwa ukubwa, kwa wenyeji wa uwanja wao wa nyumbani, lakini na sisi tutakuja kwa namna ambavyo tumejipanga, tuhakikishe kwa namna vijana wetu tulivyoandaa katika kiwanja chetu cha mazoezi wapambane na hatimaye tuweze kupata alama tatu, tuanze safari yetu ya kutimiza malengo ya msimu katika ligi hii kuu.
Na George Mketo umemtaja pia, alikwishawahi kusakata kabumbu nchini Tanzania.
Yes. Naam.
Alikuwa pia polisi Tanzania.
Yes.
Msimu kadhaa iliyopita alikuwa kocha pale, kocha msaidizi.
Huwa na mama na Malale 50, yani wana uswaiba sana. Kwa hiyo kila anapoenda huyu Malale 50 wanakuwa kwa pamoja.
Wanafuatana, lakini sio wanafanya kazi professional zaidi, kwa sababu tumeona hata kocha kama Pitso Mosimane akihama anakwenda na benchi lote la ufundi.
Sidhani kwa upande wake, kwa sababu kuna mahojiano fulani nilimsikia, inaonekana kama kuna urafiki sana. Sema kila anapokuwa anahama Malale anamuita. Sasa sijajua kama anamuita kwa ajili ya professional au
Kwa hiyo inawezekana makocha wetu sisi kwa kufuatana fuatana kwao, sio kwa maana ya kwamba labda wako kwenye mikataba rasmi ya kwamba tunakwenda huku nikihitajika kama kocha mkuu basi nitakuja na benchi langu la ufundi. Yani
Yes, of course namna ambavyo nilimsikia mimi mahojiano yake
wengi wanaonekana wanakwenda kwa sababu ni urafiki.
urafiki, yani kwa mahojiano yake alisema kwamba Malale 50 huwa yani alimuita, yani kwenye hii Polisi Tanzania alimuita, yani alimwambia mimi niko sehemu fulani njoo. Akasema bwana timu yenyewe mbona kama, kwa sababu anasema ilikuwa ile timu ilikuwa kama inataka ishuke daraja, yani ilikuwa iko chini chini. Sasa si timu tukao tutaka kuipandisha kweli? Yani yeye akawa anamuuliza Malale.
Malale.
Malale akamwambia we njoo tu. Kwa hiyo Malale akasaini mkataba wake na huyu akasaini mkataba wake. Kwa hiyo sidhani kama kiprofessional, mimi nadhani kile kiurafiki zaidi.
Lakini Malale ameshatoka JKT, si ndio? Yuko Mashujaa FC kutoka Kigoma kule, si ndio? No, kule yuko Baresi.
No. Mimi nadhani hata sijui, lakini
Kuliko Baresi.
Yuko Bares.
nahisi anaweza akawa yuko ni kocha pale. Kwa namna ambavyo ile, yes, kwa namna ambavyo nimeisikiliza ile interview yake inaonekana kwamba Malale bado yuko, yes.
JKT. JKT bado yuko JKT.
Naam.
Abdallah Bares yule kocha wa zamani wa Mlandege pamoja na kikosi cha Tanzania Prisons ndiye ambaye ametimkia Mashujaa.
Mashujaa.
Sisi kuna kitu nataka nikiongeze hapa.
Manake Malale amebaki hapo.
Kwa sisi kidogo tuliosoma Kayumba kuna maneno mawili ya Kiingereza. Kuna desire afu kuna plan. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kakizungumza hapa malengo. Malengo kwa lugha ya Kiingereza nadhani ni plani, si ndio? Alafu kuna desire ambayo ni tamaa au matamanio.
Matamanio.
Sasa matamanio ya polisi kushika nafasi ya 4, lakini sio plani, kwa sababu plani huwa zinaenda na vitendo. Kwa hiyo wanasema malengo yetu ni kushika nafasi juu, yani 4 za juu. Yani hii ni kwamba ni anajifariji, yani ana desire lakini sio plan.
Lakini yeye amezungumzia malengo.
Desire Sio malengo.
Ambao tunaweza kutumia neno ambalo anatumia sana Robertinho, objective. Lengo lao la msimu ni kufika nafasi ya 4.
Msigwa sio lengo. Lengo huwa linakuwa na mikakati. Ninaposema mimi leo nataka nikatangaze BBC, sio nimelala nyumbani nasubiria eti kuna BBC watanipigia simu mimi waniite. Yani kuna vitu unatakiwa uviweke ili uweze kufika kwenye hayo malengo. Malengo huwa hayawi kwa sababu ya kuzungumza. Hizo zinaitwa desire, yani matamanio. Natamani kuwa mtangazaji wa sehemu fulani.
Kwani top 4 ya ligi kuu Tanzania ina watu fulani maalum ndio ambao wanatakiwa kukaa hapo?
Hujanielewa. Nimekwambiaje kwamba mikakati ya polisi Tanzania, namna ambavyo timu yao JKT Tanzania, namna ambavyo kambi yao, mikakati, aina ya uchezaji na namna ya kucheza pia, soka letu ila kibongo ambalo kama ukiwa nje kidogo unaweza usielewe.
JKT.
Kuna klabu moja ilisema katika bajeti yetu tulitumia bilioni 1.5 kwa ajili ya ubingwa. Umeelewa? Haijafafanuliwa, lakini kwa sisi hapa tumesoma Cuba tunaelewa. Anakuambia bilioni 1.5 hii tulitumia kwa ajili ya ubingwa. Walitumiaje? Hilo lipo kwenye mabano. Kwa hiyo JKT
Kocha George Mketo anasema malengo yetu ni kuwa top 4 kwenye msimamo wa ligi.
Amelikosa neno desire, yani tamaa yake, ameliweka neno planning. Yani ndo hapa alipochanganya.
Yani maana yake ambavyo jinsi nilivyomuelewa Meja ni kwamba haoni kimkakati namna gani ambavyo nani Tanzania nani
JKT.
JKT.
JKT Tanzania kama wana nia ya kuingia nafasi 4 za juu kwa usajili wao.
Na ndio mimi nimehoji. Hajazungumza usajili. Hajazungumza chochote.
Ameongelea kuhusiana na masuala ya mazingira.
Na ndio mimi nimehoji kwa mazingira hayo maana yake ni kwamba